الحمد لله، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Ndugu zangu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuko katika mwezi wa Shawwal, mwezi wa 10 wa Kiislam. Ikiwa leo ni Ijumaa ya tatu ya mwezi huu wa Shawwal, insha Allahu Taala tutakumbushana maudhu zinazofungamana na haji. Unwani ya maudhu yetu leo insha Allah tunazungumzia hukmu inkari faridhat alhajj, hukmu ya kukanusha, ya kukataa ufaradhi wa hija au ya ibada ya hija. Kutokana na maudhui hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Suratul Baqara aya 197, Al-hajju ashhurun ma'lumatin, ay waqtul hajj huwa tilka al-ashhur al-ma'rufa. Al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, ni miezi ambayo inajulikana. Ni miezi gani hiyo ambayo imewekwa pindi mtu anapokusudia kwenda kufanya hija awe atatiania au atakusudia katika miezi hiyo? Wakasema hiya Shawwal, ni mwezi wa Shawwal ambao tuko ndani yake, wa Dhulqa'da, na mwezi wa Dhulqa'da ambao ni mwezi baada ya mwezi huu mfungo pili, wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja ambao ni mfungo tatu. Hii ndiyo miezi maalum ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, faman faradha fihinna alhajja, yeyote yule ambaye anakusudia kwenda kufanya ibada ya hija basi anatia nia katika miezi hii. Kama ilivyo, hatuwezi sisi tukafunga mwezi wa Ramadhani mfungo sita mpaka ufikie mfungo mwezi wa Ramadhani ndio tuanze kufunga. Na hivyo hivyo hatuwezi sisi kutia nia ya kwenda kufanya hija ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka miezi ambayo tuliyopangiwa na sheria. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Walillahi ala nnasi hijjul bait, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibishia, amewafaradhia watu wende wakahiji katika nyumba hiyo iliyoko Makka, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an aliposema, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatin maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Nyumba ya mwanzo ambayo imewekewa watu kwa ajili ya kufanya ibada, lalladhi bibakkata mubarakan, ni hiyo iliyoko Bakka, wa Bakka min asma'i Makka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wa Islam, anatuambia walillahi ala nnasi hijjul bait, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibishia na kuwafaradhia watu wende wakahiji nyumba hiyo iliyoko huko Makka. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kwenda huko kufanya ibada hiyo. Waman kafara, na yule ambaye atakayekuwa Mwenyezi Mungu amempa uwezo, amempa mali ya kuweza kwenda kufanya ibada kama hii, kisha akakanusha, kisha akawa ni mwenye kuasi, kisha akawa ni mwenye kupinga, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, anajitosheleza na waja wake. Mwenyezi Mungu ametulazimisha, ametuwajibishia kwamba kila ambaye aliye na uwezo ende akahiji Makka. Lakini Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, kisha wewe ukawa ni mwenye kuasi maamrisho ya Allah, ukawa ni mwenye kukanusha maamrisho ya Allah, ukawa wewe ni mwenye kupinga maamrisho ya Allah, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hana haja na yote yale ambayo mnaoyafanya. Kwa maana lugha nyingine, hamumdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema maana ya maneno haya, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, ay waman jahada faridhata alhajj, yoyote atakayekanusha ufaradhi wa kwenda kuhiji, faqad kafara, huyu amekufuru, amekanusha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amepinga neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ghaniyun anhu, na Mwenyezi Mungu anajitosheleza na yeye. Asione kwamba Mwenyezi Mungu amempa uwezo kisha akaregea nyuma akawacha kutekeleza ibada muhimu kama hii, basi Mwenyezi Mungu amejitosheleza na yeye, hana haja wala hutomdhuru na kitu chochote, bali atabakia kuwa yeye ni Mola wa walimwengu. Sote sisi ni wahitaji, sote sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ndani ya Qur'ani akatuambia, ya ayuha nnasu, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi nyote ni wahitaji, nyinyi nyote ni mafakiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye tajiri wa peke yake, tena mwenye kuhimidiwa, anajitosheleza, hahitaji kwa mtu mwingine, lakini sisi ndiyo tunaohitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Said ibn Mansur kutoka kwa Ikrima amepokea, lamma nazalat, aeleza huyo Ikrima ilipoteremka aya hii. Aya gani hiyo? Aya ambayo iliyoko katika suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yeyote yule ambaye atakayechagua, atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislam, falan yuqbala minhu, basi haitokubaliwa kwake dini hiyo atakayoichagua kinyume na Uislamu, wala yeye mwenyewe hatokubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, bali yeye aliyechagua dini isiyokuwa ya Kiislamu atakuwa katika miongoni mwa waliokhasirika kesho siku ya Kiyama.
Alhamdulillah binicmati lislam, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Miongoni mwa aya hizi ni miongoni mwa aya za Madina, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Qalat alyahud, anasema Ikrima, wakatangaza Mayahudi wakasema nahnu almuslimun, ikiwa mambo ni kama hayo basi sisi ni Waislamu wa kweli. Faqala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kuwajibu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, faradha ala almuslimina alhajja, amewafaradhia Waislamu kwenda kuhiji nyumba ambayo ni tukufu, man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye aliye na uwezo wa kwenda katika njia hiyo. Mayahudi waliposikia maneno kama haya kwamba Waislamu ndio waliofaradhiwa kwamba kwenda kuhiji, faqalu, wakasimama tena kusema lam yuktab alaina, hatukuandikiwa, haijakuwa ni lazima kwetu sisi kwenda kuhiji. Faabau an yahujju, ikawa ni sababu ya wao kwenda kukataa kwenda kuhiji. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ikrima, ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutuambia waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wao wamekataa, wamejiita kuwa ni Waislamu. Mtume akawaonyesha kwamba Waislamu ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia hija na wakaikubali da'wa hiyo, wakenda kutekeleza hija. Waliposikia haya wakakataa, wakasema sisi hayajaandikwa kwetu, wakawa ni wenye kukataa. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kusema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, yoyote atakayekanusha, atakayepinga, atakayeasi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapunguzi chochote katika ufalme wa Allah Jalla Jalalu, bali Mwenyezi Mungu atabakia kuwa yeye ni tajiri mkwasi, anajitosheleza, tena yeye ni mwenye kuhimidiwa. Aya nyingi tu zimekuja ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko katika ardhi hii. Bali aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyoko hapa duniani na kwake yeye. Kwa hivyo ni tajiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajitosheleza kwa utajiri wake. Enyi ndugu zangu wa Islam, baada ya kuyafahamu haya, yambaghi likulli wahidin minna, yatakikana kwa kila mmoja wetu ambaye tumekubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mjumbe wake, an yagharu ala dinihi hinama yuntahaka hurumati llah, tuwe na ghera, tuwe na ghera na dini yetu pindi tutakapomuona mwenzetu katika Uislamu anapinga hukumu ya watu kwenda kuhiji. Na si lazima mtu aseme mimi sendi, aweza kuwa na uwezo kweli kweli, lakini akawa yeye hajitambulishi wala hataki kwenda. Kwa hivyo mnapomuona mtu kama huyu, sisi kama Waislamu si kumsema kando, lakini ni kumpa mawaidha. Ndugu yangu, naona wewe una uwezo wa kila namna wa kwenda kutekeleza ibada hii tukufu, kwa hivyo ninakuomba nenda katekeleze. Tuwe na ghera na ndugu zetu Waislamu kuhakikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatendeka. Faman jahada faridhat alhajj, lakini yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kupinga na kuasi na kukanusha ufaradhi wa hija, basi ajue kuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo moja ambalo ni kubwa sana, istighna'ullahi an amalihi, kuna kujitosheleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matendo yake yote ambayo yuwayafanya, kwa maana ya kuwa Mwenyezi Mungu hana haja nayo, kwa sababu wewe umepinga hili. Wa adamu ihtiyajihi, na vile vile kuna kutohitajika matendo yako na Mwenyezi Mungu maadamu umekanusha hili jambo la kwenda kuhiji. Na ndiyo sababu nikimalizia khutba hii Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Man malaka zadan, Sayyidina Ali anasema maneno maarufu na kila mara watu wanakaririwa, amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam akisema, yeyote yule ambaye atamiliki chakula chake, ana uwezo wa chakula cha kuwaachia watu wake na yeye matumizi yake, warahila, na ana vile vile sababu zote za kumfikisha yeye kwenda kuhiji, walam yahuj baita Allahi, na kisha mtu huyu aliye na uwezo wa chakula, aliye na uwezo wa kipando, kisha asende kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala yadhurruhu, ajue ya kwamba hamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, bal mata yahudiyan au nasraniyan. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, mtu huyu ataondoka duniani hali ya kuwa yeye ana mila ya Kiyahudi na Kinasara. Wadhalika bi anna Allah qal, na haya yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hadithi ya pili iliyopokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, anasema Hasan al-Basri kwamba Umar ibn al-Khattab wakati wake alisikika akisema, laqad hamamtu, nimekusudia mimi, an ab'atha rijalan, kupeleka mabarobaro, ila hadhihi al-amsar, katika miji hii ya karibu, fayandhuru, ili wapate kutazama, ila kulli man kana indahu jada au saa, kila ambaye ana uwezo, ana ukunjufu wa maisha, falam yahuj, kisha asende kuhiji, fayadhribu alaihim aljizya, wanatumwa mabarobaro na Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika miji au vitongoji vilivyokuwa karibu na Madina kuangalia nani ambaye ana uwezo, kisha asende kutekeleza ibada ya hija ili waweze kutozwa jizya, kodi. Ma hum bimuslimin, akisema Umar, ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, wao si Waislamu hawa wanaokuwa na uwezo wa kufanya ibada ya hija kisha wasiweze kuifanya ibada kama hiyo. Leo utakuta mtu ana uwezo anasema mimi siendi kuhiji kwa sababu na watoto wasoma university mpaka wamalize, ikiwa nitatoa kiasi cha pesa kwenda kuhiji itaniharibia program ya wanangu. Mwingine asema mimi sihiji na harusi ya binti yangu au kijana wangu, nataka kuangalia baada ya harusi hoteli gani nzuri nitampeleka mwanangu au binti yangu ende akastarehe na mume wake. Hii ndiyo hali. Mwingine anasema mimi bado barobaro bana, nikienda nikirudi nitavuruga kila kitu. Kwa maana akishahiji kwamba yeye atakuja ataregea pale pale. Nani alikwambia kwamba wewe ukienda utakuja kufanya kama hayo? Hii ni kubeba jukumu ambalo si lako. Wewe ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kisha umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na maasiya. Lakini usiseme mimi bado barobaro, nazo pesa kweli, lakini siwezi kwenda kwa sababu nikirudi nitamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislam, hija ni moja katika nguzo za Kiislam. Hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala bunya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kwanza kabisa ni kukubali ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan Rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wake. Moja katika nguzo za Kiislamu. Na ndiyo sababu wale watu ambao wameathirika na akhlaq za Uislamu, wale watu ambao wameupenda Uislamu wakataka kubadilika, wanakuja wanasema mimi ninataka kuwa Muislamu. Tunamwambia keti chini. Na Uislamu si kuchinja kwamba ndiyo umeingia katika Uislamu, au Uislamu si kula vitu vya kiajabu, lakini Uislamu ni kupiga shahada. Akishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tunamwambia wewe umeukubali Uislamu na umekuwa Muislam.
Kwa ajili hii chagua jina gani zuri miongoni mwa majina ya Kiislamu unalolipenda tukuite. Kwa hivyo nguzo za Kiislamu zimejengwa kwa nguzo tano. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nguzo ya pili, wa iqami sala. Ukishamkubali Mwenyezi Mungu na umemkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni wajib, ni lazima, si khiari, ni lazima utekeleze ibada ya sala, usimamishe sala. Wa itai zaka, si khiari bali ni lazima. Mwenyezi Mungu ikiwa amekupa ukunjufu ni lazima utoe zaka. Wa saumi Ramadhana, ibada ambayo imetupita kwa masiku machache tu, labda tunaona ni zamani namna ulimwengu ulivyokuwa mdogo, tunaona ni kitambo Ramadhani imepita, lakini ni juzi tu, na ilipita kama kufumba na kufumbua, kwa sababu Mtume amesema yataqarabu zaman, siku zinakuwa karibu karibu sana. Mwaka mmoja inakuwa ni kama mwezi, na mwezi inakuwa ni kama wiki, na wiki inakuwa ni kama siku, siku inakuwa ni kama saa. Panga mambo yako utakavyopanga. Tahamaki, mwaka umekwisha, imekuwa ni kama mwezi mmoja. Kwa hivyo mambo yako ya mwaka mzima panga miaka miwili, kwa sababu ni miezi miwili kulingana na huu mwisho mwisho wa ulimwengu. Ni kusimamisha sala, Uislamu ni kutoa zaka na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwisho wa hajjul baiti, na kwenda kuhiji nyumba iliyoko Makka, yani kutekeleza ibada ya hija, muttafaqun alayhi. Kutokana na haya ndio Mwenyezi Mungu akatuambia alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi maalum, na miezi ambayo watu wanakusudia kwenda kufanya hija ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja. Hivi tunavyozungumza kuna watu wameshasafiri kutoka makwao, wameelekea kufanya ibada ya hija, wanasubiri siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Wako kule, kazi yao wao ni kufanya ibada ndani ya msikiti mkubwa haram ya Makka, wakipokea thawabu ambazo ni nyingi mno. Ni siku ngapi na ni thawabu ngapi watakazozikusanya? Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akasema walillahi ala nnasi hijjul bait, Mwenyezi Mungu amewafaradhia watu wende wakahiji nyumba hiyo iliyoko Makka, lakini kwa nani? Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuelekea katika njia hiyo. Lakini yule aliye na uwezo akakanusha, Mwenyezi Mungu anasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, anajitosheleza, naye ni mwenye utajiri kutokamana na waja wake. Kwa haya machache insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اكفنا شر الحاسدين اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الساحرين، اللهم اكفنا شر الظالمين والمعتدين يا رب العالمين. اللهم أحص الظالمين عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.